Mambo vipi?
This is Simba. Sisi Somi
Simba tena, mbona unaipa jisongi la jirani?
Afrika nzima hatushikiki kikiki, hatukamatiki. Uongo bwana, uongo, hamna chochote.
Uongo nini? Walioyaimba wanasema wao wanajua toka zamani mpira wanaufahamu vizuri. Haya mambo mawili matatu yanayopita sasa hivi mapito tu.
Na wakasahau kwamba mpira ni marathon na viatu wanavyovitumia wao ni njumu, sio training shoes. Na ukitumia njumu lazima meno ya kuumize unyayo, ndio kinachotokea sasa hivi.
Wamepoteza mchezo dhidi yenu, lakini tumeona jana wametoa sare dhidi ya Namungo. Unawaambiaje?
Sijui niseme nini, lakini kipindi sisi tunampiga Namungo goli moja, tena ilikuwa ni dakika za jioni, walisema tumeenda kujidhalilisha kwa sababu tulikuwa na mfululizo mzuri wa 5G. Wakasahau kwamba Namungo ni kati ya opponent wagumu sana toka wapande ligi kuu. Kwa hiyo mimi naamini katika mbio za mechi tusiwe kuwa na dharau ya kubeza timu. Tukiangalia leo nimejua ni timu ipi, I mean jana nimejua ni timu ipi ilikuwa ina ukuta wa Yeriko.
Ukuta wa Yeriko ule ukuta usiopitika walisema uvuji hata maji.
Papa Erasto Nyoni anazeeka na maufundi yake bwana.
Oh, Namungo ndio ilikuwa na ukuta wa Yeriko.
Yule sasa ndo anaenda kusema yeye ni ukuta wa Yeriko. Upande wa pili jana nimeshuhudia ni ukuta wa Kimara Bonyokwa.
Hadi tulimwona Kennedy Juma aliingia.
Kwanza mimi ni kati ya watu ambao nimeshtuka sana jana baada ya sabu ya Fabrice Ngoma. Katika sabu zimenishtua, ya kwanza ilikuwa ni ile anatolewa Nondo anaingizwa Nkane Arusha dhidi ya Coast Yanga. Ya pili ni jana Fabrice Ngoma anatolewa.
Ndio.
Moto ukaendelea kuwaka, akatolewa Chemalon.
Mchezo wa kwanza wa kaimu kocha mkuu wa Simba Daniel Cadena, tumemwona namna gani ambavyo amefanya sabu zake, ameanzisha kikosi chake. Na mchezo wa kufuata wa kimataifa fanarudi kumaliza vipolo vyake vya hapa nyumbani. Unaiona safari yake ikiwa ya aina gani haswa katika upinzani dhidi yenu?
Sioni mwendelezo mzuri wa wao. Kwa nini nasema sioni mwendelezo mzuri? Unajua mchezaji ili aperform lazima mentality yake hiyo inaanza mchezo. Wachezaji wa Simba wamepata matatizo kwenye mentality yao. Mwili unataka, akili inabeba mambo mengi. Tukiangalia Roma zilizokuwa zinaendelea wiki nzima hapa nyuma kuhusu kwamba wachezaji fulani na fulani na fulani wako kikangoni, sijui wameuza gemu, sijui nini. Kwa hiyo mchezaji anashuka dimbani akiwa anahitaji kusafisha ile skendo na akiwa anahitaji kuipa timu yake matokeo. Akienda kukutana na opponent ambao wameweza kucheza na akili zenu, kwa vyovyote vile lazima atakuwa ni opponent mgumu. Tukimwangalia mwalimu wa Namungo majuzi kabla ya mechi ya akasema sisi tunaenda kupiga walipopiga Yanga.
Yes, Dennis Kitambi.
Ile kwa vyovyote lazima mchezaji ashughulike na ile kauli ndani ya dakika 90. Akiwaza nikipoteza leo litakuwa neno juu ya neno. Kwa hiyo inatakiwa kwanza ili wa perform wachezaji wawe sawa kiakili. Na ni kwa nini wachezaji wawe sawa? Mashabiki wasiongee maneno ya kuwaumiza wachezaji. Hakuna timu isiyopoteza. Hakuna timu inayokuwa na mwendelezo mzuri. Yanga tulipitia kipindi cha mabakuli. Ilikuwa ni kipindi tunapigwa out, tunapigwa in. Lakini hatukuwa na miemko ambayo ya kwao sasa hivi imekuwa ni over.
Yes.
Kama wana tofauti zao na uongozi wao, wasiwashirikishe wachezaji. Kwa sababu mimi nikiangalia wachezaji wanapewa kila kitu, wana uwanja wa mazoezi, sijui labda mishahara naona wanapewa kila kitu,
Sema ndio timu ambayo inapokea maokoto makubwa zaidi kuliko timu yoyote.
na ni mapema zaidi. Yaani inaweza ikawa ni makubwa, lakini tarehe 30 ni mapema zaidi. Kwa hiyo mashabiki wasiwavunje moyo wachezaji. Though kama shabiki wanajua wanapitia kipindi gani, lakini kama wao watakuwa kwanza kuwabeza na kuwakashifu mashabiki na wachezaji, mentality yao lazima isiwe kwenye msimamo mzuri.
Watani wako tunaona sasa hivi wameingia sokoni wakitafuta chuma kingine ambacho kitakuja kunoa kwa uzuri zaidi kikosi chao. Wanatafuta kocha ambaye atakuwa sahihi kwa upande wao.
Yeah. Kwa heri Robertinho, wako sokoni wanatafuta kocha. Mimi niwape kila laheri. Kocha aje ikiwa Azam bado wa moto.
Waje kipindi?
Azam bado wa moto. Dabu anamtaka mtu wake bwana. Yaani kocha aje Januari mosi ile mwaka mpya. Ni boli litatembea, ni boli litaitika.
Kunakuwa na tetesi kwamba pengine akarudi yule ambaye mlikuwa hamjawahi kutamba mbele yake.
Nani?
7. Sawa. Alikuja kipindi cha Yanga ni unga unga mwana. Hakuja kipindi Yanga ina Profesa Nabi na Yanga ina BBC Big Brain Coach.
Gamondi au?
Atakutana na moto wa Big Brain Coach ya Gamondi. Ni BBC. Ni kocha ambaye si tunaona juzi
Dhidi ya Namungo.
Booster dhidi ya Coastal.
Coastal Union.
Booster zilifunguliwa, Coastal akautafuta.
Na nyinyi na mlikuwa chupu chupu mkasema.
Sijawahi kuwa na mchezo mwepesi dhidi ya Coastal. Nilichowapa maua Coastal, walishuka na heshima, wakatuheshimu, wakacheza ball. Ndo alichokifanya Namungo siku ya jana. Waliwaheshimu Simba, wakacheza na akili zao, wakawafungulia booster. Ya
Tuambieni safari yenu ya kutetea ubingwa kwa mara nyingine. Misimu miwili mmekusanya na sasa hivi tunaona mmekuja kwa uzuri zaidi. Mnamuonaje wapinzani wenu? Kuna Azam, kuna Simba na nyinyi mkiwa juu pale.
usimsahau KMC. KMC anaweza akachukua nafasi ya pili.
KMC.
Mimi Yanga naweza nikaenda kutangaza ubingwa mapema.
Kama
Mapema sana. Naweza nikaweza kutangaza ubingwa kama msimu uliopita. Naweza kutangaza ubingwa mimi na sasa safari naenda kutangaza ubingwa nikiwa na mechi 7 mkononi.
ile ilibaki kama mechi 5 hivi.
Nina kitita cha magoli, nimewaacha mbali. Tumewaacha sisi, tuna level zingine. Yaani Yanga sasa hivi ni Yanga ambayo inakupiga, kunakuwa na operation. Unaweza kukutana na Pira operation point 3, unaweza kukutana na Pira operation 5G. Kwa hiyo ni wao wachague tu wapige mapigo gani, point 3 au 5G.
Chukue pointi 3.
Mimi nakuhakikishia mtetezi wa kombe hili ni Yanga mwenyewe. Hakuna anayeweza kuchukua mikononi mwa Yanga.
Mnaingia kimataifa, mnaingia na taswira gani zaidi?
Tunaenda kuendeleza kama tuliweza kuwa shirikisho mafinalist, tunaenda kusema na sisi tunaenda, historia ipo ili ivunjwe na itengenezwe nyingine. Sisi Yanga tunaenda kutengeneza historia nyingine, tunaenda kuwa mafinalist wa club bingwa.
Tunaona mnawaangazia sana Ahly, maana ndo watu wanasema ndo wapinzani wenu wagumu zaidi katika kundi lile. Nyinyi mnawatafsirija wa Ahly?
Al Ahly kwanza ukiongelea, tunaongelea magiant wa Afrika. Ni timu ambayo ina uwezo, ni timu ambayo kwa Afrika tayari ina credit yake. Kwa hiyo kwa mimi kwangu wale ni opponent wazito sana. Siwezi kuongelea Al Ahly kwa sababu ya michezo wao na majirani zetu, niweze kusema kwamba Al Ahly ni mtu mwepesi, ni uongo. Na tukienda dimbani tukiwa tunasema Al Ahly ni wepesi, tunaweza tukakutana na pira mpapaso. Lakini sisi Yanga ya BBC tunaenda kucheza na Al Ahly tukiamini ni magiant wa Afrika. Tunaenda kuwaheshimu, tunaenda kufungua booster, tunapata matokeo kwa Al Ahly.
Asante sana.
Asante.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Oh, in! Wow.